Umwaka e, umwaka e, umwaka ntanunua nyumba eh. Umwaka ntanunua nyumba mimi lala. Umwaka ntanunua nyumba Upanga.
Mbona furahia hivyo ndugu yangu?
Umwaka ntanunua nyumba Kariakoo Kati Seta. Umwaka e.
Sio bure.
Itikia kwanza umwaka e.
Huu mwaka nitanunua nyumba.
Umwaka e.
Ah, sasa mimi sitaki kununua nyumba.
Umwaka.
Huu mwaka sasa hivi na mimi nataka gari. Nataka gari huu mwaka. Unaona hiki kicheko sio cha bure.
Ardhi pasuka niingie wewe. Ah, usipasuke.
Ah, isipasuke usiingie.
Nikipasuka, nikiingia nitakufa, nitakwenda kutumia hela yangu.
Gari, nataka gari. Na mimi nataka gari. Maana hivi cheleko cheleko, hebu wewe niache kufagia maana nachelewa nachelewa.
Unachelewa, unachelewa.
Maana hapa sasa.
Mimi naogopa. Mimi naogopa.
Hey!
Mimi naogopa. Mimi naogopa.
Hey! Hey!
Mimi naogopa.
Hey!
Mimi naogopa.
Hey!
Majirani wao.
Kyala gwa kumwanya gwe mpalapala funge ubombile tata.
Majirani wao. Majirani wao.
Tata gwa kumwanya gwe mpalapala.
Majirani wao.
We!
Toa mlenda, weka nyama, full stop.
Sasa. Sasa. Ngoja. Lakini umeiba wapi?
Na dagi hakuna mtu.
Umeiba wapi?
Eh?
Maana kina kujua. Ukirudi hapa una 2000 imezidi 10,000. Hizi hela zote umu kwenye benki umezitoa wapi?
Kwanza rudia Kiswahili chako, kwanza rudia Kiswahili chako. Unasema nimeiba
Nasema hivi, umeiba wapi hizi hela? Umeiba nani? Nakujua vizuri mume wangu. Eh?
kibarakashia chote hichi, kibarakashia. Usiangalie nyuma, hamna mtu anakucheka.
Ah ah.
Kibarakashia chote hichi na swali sala tano. Leo nenda nikamwibia mtu hela, hela ndo kitu gani?
Hela ndio kitu gani?
Ushaambiwa wewe, ngoja nisikilize, nikurudishe kwenye dini kidogo.
Ah, sasa.
Umeona? Unaambiwa unapoumbwa tayari binadamu usharekebishiwa kila kitu, mitambo yote ushasetiwa. Wewe utakula kilo 5, utakula kilo 5, utakula kilo 6, utakula kilo 6. Hata umuibie mtu mamilioni, lakini wewe hesabu yako itabakia pale pale. Mimi ninalijua hilo. Umeona?
Sawa.
Unapomwibia mtu, yani wewe kama ushapangiwa umemwibia mamilioni, au sio bwana? Kama ushapangiwa wewe utatumia shilingi 2000, yale mamilioni hutatumia kamwe. Na mimi ninalijua mume wako hilo, niko timamu. Hizo hela halali.
Ah, hizi hela halali. Haya mme wangu, hizi hela halali. Kwa hiyo mlipoenda mmeenda na rafiki nani? Au ulienda mwenyewe tu?
Mambo yetu ya viwanja.
Ehe, sawa, ndio ulienda kwa mwenyewe.
Kaja bosi, sikiliza vizuri. Kaja bosi, au sio bwana? Kuja bosi, kuna jamaa akatuletea bwana Kapungu, Dalali Kapungu, bosi huyo anataka kiwanja. Nikampigia simu Huseni, Huseni ule chogo unapata.
Ehe, ndio maana nikakuuliza rafiki yupi, maana una marafiki wengi.
Nikamwambia huyo rafiki yetu mtaani, Huseni Chogo, yule dalali mwenzangu, kuna jamaa ndo katuletea huyo mteja.
Eh. Wala hujadhulumiwa wewe.
Umeelewa? Basi bwana, yule mteja Huseni akaniambia mlete, tukampeleka.
Ehe.
Kuna jamaa mmoja huko wapi maeneo ya Tuangoma. Tukampeleka yule mteja.
Oh, ehe, ehe, ehe.
Kumpeleka yule mteja
Iwe fupi fupi, yani na iwe fupi fupi, usiweke ndefu sana.
tukampeleka yule mteja. Baada ya kumpeleka yule mteja, mteja kufika hapa akasema, mimi niko natafuta kiwanja kimoja, lakini kwa hali ninayoiona hii, kwani hivi viwanja vyote vinauzwa? Yule Hussein akamwambia hivi vyote vinauzwa, vipo kwenye nini? Mteja akanambia yule mteja akasema vihesabuni basi viko vingapi? Viwanja vilikuwa 8.
Kawa ukavichukua vyote au
Mteja akasema hivi viwanja mimi nachukua vyote. Nikamwambia baba unasemaje?
Ehe, sasa naona kama unanichelewesha ujue.
Mwili wote ganzi. Kilichotokea pale, tajiri tukamwita, tukaandikishana naye.
Ehe, ehe. Jasho linatoka, sio kawaida jamani.
Tajiri akachukua punga. Baada ya kuchukua punga lake, mimi na Huseni na kile kibaraka tukafanya kukifikiria tu. Unajua yule katuletea tu mteja soda halali, tukamfikiria akasepa zake.
Ehe, ndio.
Huseni kachukua fungu lake, kenda zake Chanika.
Chanika tena.
Hata kwake ajenda.
Sasa kwani Chanika kuna ndio hiyo nyumba ndogo eh?
Sio nyumba ndogo kule Chanika alinunua kiwanja kipindi hiko.
Kwa Chanika.
Sasa akachukua ile ile akasema nataka nimfanyie surprise mke wangu.
Ah, ehe.
Umeona?
Ah.
Mimi nimekuletea wewe mke wangu, au nimekosea?
Ah, ukosea wapi? Ukosea wapi mume wangu?
Sasa tena.
Sasa nisikilize mume wangu.
Aha.
Mimi nashukuru sana kwa hizi hela. Milioni 2 umesema. Kwanza niweke hapa mgongoni afu ndo maelezo yako.
Sasa mbona unazika mgongoni mke wangu?
Ah ah, tulia basi, tulia. Sasa uniamini. Si umeshaniletea? Mimi si mkeo bwana. Sikiliza hapo ndani chakula tayari kila kitu nimepika. Sasa nilikuwa nasema hivi. Wewe mali yangu ilikuwa shilingi ngapi?
Sasa mambo ya mahali tena inazoea zinahusiana vipi?
Tunaulizana maswala, wewe unijibu afu ndio ujue nini kinaendelea.
Unanichanganya hapo, unakuwa unanichanganya. Milioni 2.
Eh. Afu tena na simu yenyewe nilikuwa nimesahau, kumbe simu nimeweka pale.
Milioni 2.
Hebu mwache kwanza ehe. Katika hizo milioni 2 hizo, mali yangu ulitoa shilingi ngapi?
50,000.
Ndio kwa 50. Nakudai shilingi ngapi? Nakudai shilingi ngapi?
Sasa mambo ya madeni, mambo ya mahali, mambo mbona nichanganya, lakini imetokea wapi haya mambo sasa?
Nisikize nikwambie. Hapa inabaki 1,950,000.
1,900,000 naipeleka nyumbani kwa mamangu sasa hivi, isilale hata hapa ndani. Maana sije nikaamka nisikilize.
Lakini mke wangu, si tumepanga tunalipana kidogo kidogo, nikipata 100 nikipata 200 na kulipa.
Hakuna kidogo kidogo, mwaka wa tano. Huu mwaka wa tano mpaka sasa hivi mali yangu hujamaliza.
Mwaka watu wanakaa miaka 50.
Nazidi kuzeeka tu. Miaka 50 ya vipi? Sasa nisikize nikwambie. 50,000 iliyobakia hii naenda kulipa vikoba. Tena simu yangu itakuwa mama Hadija ananipigia.
Mke wangu hapo unacheza faulu, hivyo sivyo.
Nakwambia naenda kulipa kwenye vikoba, sio hivyo sivyo nini?
Ina maana mimi nimefanya kosa mimi kukuletea hizo hela mke wangu. Eh? Nimekuletea hizo hela tukae tutumie mimi na wewe kidogo kidogo tujue tufanye nini.
Nasema hivi, katika zile hela. Hivi unaona?
Leo unachukua hizo hela tena kwa ajili ya mahali unakulipia vikoba.
Umeona hapa? Umeona madamu anavyonipigia?
Ah.
50,000 wanadai kikoba, wiki 3 sijatoa.
Mke wangu unafanya faulu, unacheza faulu.
Naenda kutoa na 1,900,000 napeleka nyumbani kwa mama yangu.
Mimi najua tu.
Mali yangu nimechukua.
Ila Hussein alinishauri hizo hela tusipeleke.
Yaani hii, hapo nisikilize, ukilia sana aibu. Hii itakuwa fundisho kwa wanaume wengine wenye akili kama za kwenu. Unavotoa mahali mtu kukuamini unatoa nusu, basi jipeleke maliza maliza kidogo. Sio tena mtu umeoa umetoa shilingi 50,000 ndio umekaa umejisahau, unazidi kumzesha tu mtoto wa mwanamume mwenzio. Kwa heri.
Mke wangu unafanya faulu, mke wangu sio vizuri.